Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtuhumiwa wa mauaji ya waumini zaidi ya 49 katika misikiti miwili nchini New Zealand, Brenton Tarrant, raia wa Australia mwenye umri wa miaka 28, amefikishwa mahakamani kushtakiwa kwa mauaji. Akiwa amefungwa pingu, alisimama kimya mbele ya mahakama ya wilaya ya Christchurch kabla ya baadaye kurejeshwa rumande bila kujibu lolote. Mshukiwa huyo atarejea tena mahakamani mnamo Aprili 5 na polisi imesema mashtaka dhidi yake yanaweza kuongezeka. Waombolezaji nchini humo wamewasha mishumaa na kuweka maua katika eneo la kumbukumbu lililowekwa mjini Christchurch. Baadhi ya waombolezaji wameonekana wakiwafariji jirani zao na wengine wakisimama kimya eneo la karibu na msikiti iliyoshambuliwa.
It's really surreal just to think how
Inastua sana kitu kama hiki kutokea hapa New Zealand na sio sehemu nyingine yoyote.
I'm not sure what's going to happen.
Yaani sina uhakika kitu gani kitatokea, lakini imenistusha sana. Nahisi siko sawa, yaani zaidi ya vile ninavyofikiria.
It's beyond my own imagination.
To support and to morally, and we are very happy. And here even
This is not New Zealand. The only part of New Zealand is united in its grief.
New Zealand inaungana nanyi katika majonzi, na sisi wanasiasa tunaungana na wote waliopata msiba.
We are united. And so I convey that message of love and on behalf
Pia tunatoa salamu za pole na upendo kwenu, bila kusahau tutakuwa nanyi katika kipindi hiki kigumu.
to all of you.
We still love this country. We still
Bado tunaipenda nchi hii na bado tutaendelea kuswali kwa Mungu wetu azidi kulibariki taifa hili lisikumbwe na tatizo lolote.